Huu mwingine naye yasema Radio Jambo Patanisho, mimi naitwa Nabat Manoa, akiwa hapa Kangemi, lakini nyumbani anasema ni Vihiga. Naomba kupatanishwa na rafiki yangu anaitwa Enos. Tulikosana mwaka wa 2015 baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha 4. Nilimuita mchawi. Hey. Waita mtu mchawi jamani, alipochukua certificate zangu na kuzipeleka kwa mganga. Salala. Mambo haya yote niliambiwa na mhubiri wa kanisa letu, yaani mhubiri wa kanisa. Alafu nilikuja kujua ni ukweli ya kwamba alikuwa anashiriki na ushirikina, lakini nimemsamehea kwa maana nimeokoka sasa.
Please enter your.
Salala. Mambo ya ushirikina, mambo ya certificate. Dada, okay, acha tuone hii itakuwa vipi. Halo. Okay, simu inakereza. Bwana Manoa, naomba uchukue simu kama.
Hello.
Bwana Manoa, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Yes. Mzuri.
Mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Yeah.
Umetuma ujumbe kwamba ulikosana na rafiki yako.
Yes.
Nini ilifanyika?
Tulikosana naye, tulikuwa tunasoma naye. Vile tulikuwa tunasoma naye alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. Hata nilikuwa naenda kwao, nasoma kwao. Na kila mara nilikuwa nakatazwa na wazazi, naambiwa na wazazi hiyo boma si mzuri. Hiyo boma ni ya ushirikina. Then na mimi nawaambia kama ni uchawi hauwezi niroga. And then sasa kufanya exam, certificate zangu zilikuwa kwa ile nyumba keja ya vijana. Huyo jamaa akachukua certificate zangu zikapotea. And then mi kutembea nikaambiwa niende amechukua ameziwekea kwa nyoka.
Ah?
Yeah.
Manoa unasema nini sasa?
Yeah, niliambiwa certificate zangu zimewekewa kwa nyoka, nyoka imeilalia. Sasa alikuwa na nia kwamba ili hata nikitafuta kazi nisipate. Sasa vile niliambia hivyo okay, mi si kumuonyesha.
Wewe bu kwanza niambie kitu kimoja Manoa. Certificate zako zilipotea vipi?
Certificate zangu ziliibiwa zikiwa kwa nyumba.
Hiyo nyumba ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi peke yangu, lakini marafiki walikuwa wanakuja kunitembelea tu, tunasoma nao hapo. Vitabu zilikuwa tu hapo.
Sasa ni certificate za kidato kipi?
Za birth certificate na KCPE certificate.
KCPE na birth certificate.
Yes, zilipotea after kuregister nini exam ya form 4.
Baada ya kurejista, kama hujafanya ama kama ushafanya mtihani?
Nikisha register, mzazi alikuwa ananiwekea. Sasa vile niliregister nikazichukua, nilienda kupiga photocopy nikazichukua, nikakuwa nazo kwenye kejangu, sikurudishia mzazi. And then sasa vile nilikuwa tu nazo hapo zikapotea. And then sasa ndio ni mhubiri akaniambia niende, amechukua ameziwekea kwa nyoka.
Asa mhubiri alijuaje?
Mhubiri alitabiri akaniambia yeye ndiye ameziwekea kwa nyoka. Alinitabiria hadi hata nikafungua Biblia nikasoma. Hiyo Biblia ilikuwa inasema kwamba mimi nina upendo kwake, hata anitendee hayo mimi sina uovu naye.
Alafu ulipataje hizi certificate?
Sijaizipata hadi wa leo, kwa sababu aliniambia kama nasema niende, alichukua niende kwao nizitafute kwa nyoka nizichukue ndio urafiki uwe.
Rafiki yako ndo alikuambia hivyo?
Huyo mwenye alizichukua.
Ama mhubiri? Hii story ndugu yangu ni ya ukweli ama ni story umetunga ndugu yangu Manoa?
Ni ya ukweli, ni ya ukweli alichukua. Hata wale hatuongei naye.
Na yuko wapi siku hizi?
Nasikia tu ako hapa Nairobi, sijui Kitengela, sijaiongea naye, nasikia tu. Hii ni mwaka wa 5 kama tuongeleshani.
Na mtihani ulifanya?
Yeah, 2015 nilikuwa nimesha register nikafanya.
So una certificate yako ya 2015 ulifanya mtihani?
Yeah, ya nini KCSE, but KCPE na birth certificate hizo zilipotea, hizo alichukua.
Hizo ndio alienda nazo. Na mara ya mwisho mmeongea na huyu rafiki yako ni lini?
2015.
Tangu siku hiyo hamjawahi kuongea tena?
Hatujaiongea.
Na namba yake ulitoa wapi?
Namba yake nilipata WhatsApp.
Okay, haya, subiri hapo kidogo tupatie. Wacha nimtafute huu rafiki ya huu bwana. Bwana Manoa uko kwa line bado eh?
Ya, niko kwa line.
Haya, shikilia hapo nimtafute huu rafiki yako Bwana Enos. Tusikie itakuwaje.
Please enter your complete.
Do. Kishasikia mambo ya ushirikina mara nyoka jamani, salala. Simu inakereza tu. Bwana Enos.
Hey.
Enos.
Hey.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Vizuri sana.
Umeamka vizuri?
Ndio, nimeamka vizuri sana.
Uko maeneo ya wapi?
Saizi niko industrial.
Ah, uko Inda?
Yeah.
Haya, unaweza zungumza kidogo. Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo.
Ala. Eh?
Hebu paza sauti kidogo Bwana Enos.
Ndio nakusikia.
Unajua rafiki yako mmoja anaitwa Nabat Manoa?
Ndio naujua.
Unamfahamu?
Yeah.
Mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Kitambo sikumbuki.
Ni kitambo eh?
Ndio.
Sasa ametupigia hapa Radio Jambo.
Yeah.
Anasema mlikuwa marafiki na sijui kuna certificate zake zilipotea, mambo kama hayo. Yuko hapa kwenye line anasema kwamba anataka urafiki wenyu mrudiane. Bwana Manoa, hebu zungumza na rafiki yako Enos.
Yes. Hello Enos.
Hello?
Enos.
Hey.
Mambo?
Poa poa.
Ya, mi nilikuwa nataka urafiki urudie, maana siku hizi mi nimeokoka. Yale maneno yenye yalitendeka yenye nilikuambia
Eh.
hayo nilisahau. Kama yalifanyika hivyo, kama zilipotea ukachukua ama mwingine alichukua, hayo nimesahau, kwa sababu kama walikuwa wanataka nisiendelee mbele, mi bado tu naendelea mbele.
Unajua mi siko na shida, unasikia eh? Nikupa mtihani simba sana nikakwambia prove what you told me is right or else never be good the way you expect.
Enos. Enos.
Unasikia?
Bwana Enos.
So it's just simple.
Siku ziki, hebu paza sauti.
Paza sauti Bwana Enos tafadhali.
Nasema hivi,
Eh?
nilikwambia you either prove what you told me is right or else it will never be the same as it was. Unasikia?
And mi nilikwambia mi siwezi kuja kwa nyumba yenyu natafuta hizo vitu. Mi siwezi kuja kwa nyumba yenyu.
Patikane kama unaona ni uongo, tuone nani alikuwa mbaya, unasikia?
Ya, na mi nilikwambia, niliambiwa ni ukweli, but na nikaambiwa.
It will never be good.
Ya, mi nilikwambia ni ukweli, but siwezi kuja kwa nyumba yenyu natafuta hizo vitu.
Ndio maana nakwambia nenda mtafute, kama ni pesa nikakwambia nitakusaidia kwa vyote vile, bora vitu zako zipatikane ni kweli.
Nikakwambia kama unasema basi tukue hivyo ni sawa.
Unajua mimi
Sasa nitafute hizo vitu, unataka nikuje nikutane na nyoka alafu nikuwe wazimu?
ndio nakwambia ili kitu kwa simple sana. Uprove kitu ulisema ilikuwa right. Mimi sina shida. Prove kitu ulisema ilikuwa right. Mimi nilikwambia kwa hivi na hivi, mlete approve it, ulisema ilikuwa hivi na hivi. Tuone
Ya, ni mhubiri ndiye aliniambia iko hivyo na ilikuwa hivyo, na akaniambia hata akichukua hizo vitu hazitai msaidia, na ni ukweli hazitai kusaidia.
wewe ukaamini mimi,
So kama unaniambia hadi niende kwenyu, siwezi enda huko.
nakwambia wewe uliamini nilichukua vitu zako, sivyo?
Ni ukweli ulichukua.
So wewe you prove it right. Kwa sababu hadi ukisema story maisha utakuwa unaniona mtu negative, of which ni mbaya sana.
I can't prove it right. Na mimi nakwambia siwezi kuja kwenyu naangalia kwa nyoka yenyu. Unajua ukishika hizo vitu unakuanga wazimu. Hizo vitu haziko kwenye damu yetu.
Hivyo vitu zako kama mimi niko nazo uzipate, kama sina tena ndio nazo kwa mbaya.
Bwana, hebu ngoja kidogo Bwana Manoa.
Ah, mimi siwezi.
Bwana Enos.
Yes.
Bwana Enos.
Ndio.
Hebu niambie, huyu Bwana Manoa ni rafiki yako wa kutoka kitambo, sio?
Huyu kijana tumegrow naye kuanzia utotoni hadi tumesoma naye kidato kimoja, shule moja, kila kitu tumefanya pamoja. Unasikia? Lakini ilifika wakati sijui sielewi vile ilikuwa, akasema vitu zake zimepotea.
Kaenda sijui akaniambia ameenda kwa sijui kwa waganga ama kitu gani kama hiyo, akaambiwa vitu zake sijui mimi familia yangu imechukua vitu zake sijui imeweka wapi. Unasikia maneno kama haya?
Yes.
Sasa ikawa mimi nikamwambia okay, mimi sikatai juu mimi siwezi pingana kitu sijui. Sasa wewe mwenye alikwambia nimechukua vitu zako, tuende tumtafute, kama ni pesa fulani anahitaji tutasaidiana, tutoe, kama sisi tulichukua tutoe vitu zako penye ziko.
Manake yeye anasema
Mimi na wewe acha tubaki vile vile unataka, lakini bora uprove vitu uliniambia ni ukweli kwamba hivi kwetu sisi sijui vile unafikiria hivyo.
Yes, kubaki hivyo mimi sikatai, wacha tubaki hivyo, lakini mi rohoni nimekusamea, bora uhai hata uzichukue hazitawahi kusaidia.
Umeona mimi nagombana na wewe ama nini na nini, umesikia kweli?
Hapana, hata mi sijai gombana na wewe. Mimi umewahi hata nikikwambia ubaya, sijai.
Sana kuniambia familia yangu sijui vitu mbaya negative hivyo, kitu mimi sijatarajia. Wewe kila room kwa nyumba yetu unajua, kila mahali unajua, kila kitu kabisa.
Nimewahi ingia kwenye bedroom yenyu, nimewahi ingia kwenye bedroom yenyu. Kwanza sikia Mang'ari alisema, wacha sasa nikwambie.
Hiyo
Mang'ari alisema alienda kwenyu akapata huko majungu kwa bedroom yenyu. Mang'ari alikuwa rafiki yangu sana, aliniambianga hiyo kitu tukisoma primary.
sawa. Sasa vile wewe umefikiria, wache ikuwe hivyo.
Akaniambia alikuwa anajaribu kushika kwenye hiyo nyungu, unakataa, unamkataza. So I can't.
Bwana Enos.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nani amekata simu jamani? Nani uko kwa line?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Amekata.
Manoa bado uko kwa line?
Wacha akate hiyo shida yake, wacha azichukue, nitaona kama zitamsaidia maishani mwake, lakini mimi siku hizi mimi nimeokoka, sina ubaya na mtu.
Eish. Ebu ngoja nimtafute Enos tena mara ya pili nisikie. Manake hii story mimi hata sijaielewa. It is very confusing na mambo ya ushirikina mimi hata sijawahi kusikia. Sasa hivi ndo nasikia ati sijui vitu viliwekwa kwa nyungu, sijui kuna nyoka.
Please enter your complete PIN.
Salala. Wanajambo siku moja mtaniua jamani, mimi hapa Ghost Mulee. Salala. Majungu sijui nini. Ha, okay. Waafrika na mambo ya majungu. Ha? Bwana Enos.
Hello?
Bwana Enos.
Hello?
Enos habari gani? Halo? Halo? Ah, jamaa pia mi wananishangaza. Sasa sijui kama hii ni mambo ya ukweli ama ni mambo ya mchezo mchezo wanaleta hapa Radio Jambo, kwa sababu ukimsikia vile wanavyozungumza hawa. Bwana Manoa, hii story unaniambia ni ya ukweli ama ni story?
Yes. Ni ya ukweli. Mimi hata sahii sina certificate za class 8, birth certificate sina, hata sijui nitaanzia wapi.
Sasa huyu ni mhubiri wa kanisa gani alikwambia ati huyu jamaa ameweka vitu kwa nyoka sijui ya ushirikina?
Huyo alikuwa mhubiri wa Pentecostal.
Na wewe ukaamini?
Ya, niliamini kwa sababu hata hiyo kitu kwenye nini kwa kijiji hata watu walikuwa wanasema hao watu ni wabaya. Nilikuja sasa kuamini kuprove vile certificate zangu zilipotea. Hata vile zilipotea si kumwambia immediately. Niliendelea tu kumuonyesha upendo. Hadi kila
Anyway, ni sawa, yeye amesema kwamba ungeenda ukaprove ukaenda kwao na wewe ulikataa kwenda kwao. Kwa hivyo sasa hii habari hata hatuwezi tukaimaliza kwa vizuri, lakini labda kuna wengine ambao wameshapitia masaibu kama hapa Radio Jambo. Tunataka kufungua line zangu za simu tuweze kuona ni vipi, lakini sioni kama urafiki wako na huyu Enos unaweza ukaendelea, kwa sababu wewe tayari umeshamkashifu, ni kama yeye yuko na hivyo vitu. Umedai kwamba rafiki yako alikuambia kwao kuna nyungu sijui ziko na nini zimewekwa, na wewe mwenyewe umekataa kwenda kwao. Kama unajiamini na wewe ni Mkristo, mbona hukuenda?
hapa tunaambiwa ukiangalia hizo vitu na ziko kwenye damu yenyu unakuwa wazimu.
Unakuwazimu vipi na wewe unaamini mambo ya Mungu? Si wewe mhubiri wako mungeenda na yeye?
Unajua ni hivyo ndio nilikuwa naamini siwezi rogwa, lakini mwishowe certificate zangu zikapotea tena.
Kwa hivyo wewe unaamini urogi?
Nikipuuza haya naweza kuwa wazimu.
Wewe unaamini urogi Bwana Manoa, sio? Kama we ni Mkristo unaamini mambo ya urogi?
Ni ukweli niliambiwa.
Anyway, wacha ndawachia wanajambo, watakuwa wakitoa ushauri. Na rafiki yako tayari nafikiri ameghadhabishwa kwa na hayo mambo, ameweza kukata simu yake. Kwa hivyo hatuwezi kujua mambo yako vipi, lakini labda kuna watu pia wamepitia masaibu kama haya. Wacha tuangalie mambo yatakuwa vipi, sawa?
Sawa.
Radio Jambo Patanisho.